Yake Azam FC ni timu kubwa kama zilivyokuwa timu zingine. Maana yake dhamira yetu ya ubingwa iko wazi. Maana yake yoyote ambaye tutakutana naye kutokea kwenye mchezo huo, maumivu ni yale yale, na kama wakiona ni kitu ambacho labda tunafanya mzaha, waulize ambao tulikutana nao kwenye mechi zilizopita. This time around tumedhamiria kuwa mabingwa wa NBC Premier League, mabingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini kama haitoshi pia tunakwenda kwenye kombe la Mapinduzi, we'll do the very same things.
Na naona kwenye kombe la shirikisho Desemba 9 ambao mmecheza mmeshusha kichapo cha mabao 9, na hii pia inamaanisha nini?
Ehe, kama ambavyo tulipata magoli tulipata mechi 8 mfululizo za ushindi kwenye NBC Premier League, ndivyo ambavyo tuliamua kuingia kwenye kishindo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports ambazo tulitolewa last season kwa machungu sana na Coastal Union kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, na kishindo chetu ni kwamba tunaingia miguu yote miwili na mikono miwili, titi for tate, vyovyote itakavyokuwa ndio itakavyokuwa sawa. Kwa sababu gani? Tumewahi kuchukua hili kombe na watu wengi wametufanyia dhihaka sana, ameondoshwa na Coastal Union, lakini nafikiri baada ya fainali walijua kwamba tumetolewa na timu ya aina gani, pamoja na kwamba Coastal walienda kupoteza kwenye fainali.
Wewe umeisoma Tushaingia makubaliano kwamba mimi kesho barida sina nimekubali naenda kutangaza kesho wewe.
Na kwa sababu tumeweka mikakati kwamba tunatamani kukusanya makombe angalau matatu kwa msimu huu, kombe la Mapinduzi, shirikisho Azam Sports na NBC Premier League. Hivi ndio vitu ambavyo vinafanywa na timu kubwa, unapiga vishindo vizito vizito ili anayekuja aje na hesabu nzuri. Wakati anakutana naye akiwa mwoga ni rahisi kumpasua. Kwa hiyo sisi tulianza na Malimao, sio timu mbaya, walicheza vizuri. Nafikiri uzoefu wetu dhidi yao ndo ambao umetubeba kwenye hiyo changamoto, na mwisho wa siku tumesogea mbele. Kwa hiyo tunasubiri kumuona anayekuja, anayefuata atakuwa nani. Hao ambao kuna baadhi ya watu ambao wanatubeza kwamba tumepiga bomu mochwari, tumecheza na timu ya kawaida. Waliwahi kuondoshwa na timu za daraja la hivi. Kwa hiyo kama na wao wanahisi kuna mochwari panapigika bomu kirahisi, wacheze na wao mechi zao, huwa wape watu 9. Sisi tunachoshukuru ni kwamba tuliwapa Watanzania zawadi nzuri ya 9 Disemba.
Okay, na vinara.